إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، اعلموا أن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu, rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naitumia fursa hii adhim kuwahusia nyinyi nami kujihusia juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku zote huwa tunasema takwa ndiyo suluhu ya kila jambo ambalo ni gumu, na takwa ndiyo muarobaini wa kila tatizo ambalo litakalokupata. Ukikosa takwa ni sawa sawa umekosa vazi muhimu sana la kujistiri mbele ya Mola wenu. Kwa hiyo fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Unwani ya khutba yetu ya leo kama ifuatavyo: Ihyaul qulub. Ihyaul qulub maana yake kuzihuisha nyoyo ili nyoyo ziwe hai. Ndugu zangu katika imani, moyo ndiyo dynamo, moyo ndiyo kiungo muhimu katika viungo vya mwanadamu. Mtu waambii eti kafa masikio, kafa kichwa, mtu anaambiwa moyo wake mbaya, amekufa moyo. Ndiyo, kuna hikma moja inaeleza, anasema anastaajabu kuwaona watu wanamlilia mtu ambaye aliyekufa kiwiliwili akazikwa, analiliwa, lakini haliliwi yule mtu ambaye moyo wake umekufa. Ni jambo la kawaida, mtu akifa moyo huonekana pengine katika jamii ni mtu mwenye maana, lakini hasha wakalla, tunatakiwa tuwe kinyume. Tunatakiwa tumlilie mtu ambaye aliyekufa moyo, kwa sababu ihyaul qulub ni amrun, kuhuisha nyoyo ni jambo ambalo yahusu kullu shakhsin, linamuhusisha kila mtu, muslimin wa mu'min. Sawa sawa mtu huyo ni Muislamu au mtu huyo ni mu'min. Ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa ajihusishe na kuhuisha moyo wake, kwa sababu ni jambo ambalo kila mtu kati yetu sisi anahusika katika eneo hilo. Ni eneo muhimu sana. Walakin laisa al-amru Au laisa bil amri alhayyin, lakini jambo si jepesi kama unavyodhania. Jambo ni zito, sio jepesi kama wewe unavyodhania. Lianna alqalba, kwa sababu moyo mutaqallibun, moyo wenyewe unageuka geuka. Wama summiya alqalb illa min altaqallub, na moyo haukuitwa katika lugha ya Kiarabu ni qalb kwa sababu moyo desturi yake moyo unageuka geuka. Wa idha mata al-imanu bilqalb, imani ikifa ndani ya moyo au imani ikafa pamoja na moyo, asbaha alqalbu hinaidhin farighun, hapo sasa moyo utakuwa uko wazi. La yaqiru haqa, la yuqiru haqqan, moyo huo hautoikubali haki hata siku moja. Wala yunkiru munkaran, wala moyo huo hautopinga jambo ovu. Moyo kishakufa tu, haki itaikataa na haitoipinga jambo baya, jambo ovu, moyo ule hautopinga, bali ovu atalifata ovu kwa nguvu zote, kwa sababu moyo tayari umeshakufa. Hapa ndipo anasema wa hadhihi hiya bidayatun nihaya, hapa ndiyo mwanzo na mwisho lihalaki linsan, wa kuangamia mwanadamu moja kwa moja. Lidhalika, sasa kwa sababu hiyo, yajibu an nadha aidina, tunatakiwa tuweke mikono yetu tuiweke ala dai, tuiweke mikono yetu katika ugonjwa huu ambao tunao, ugonjwa za nyoyo, likai nati bidawa, ili tupate dawa. Sasa ndipo unwani ikasema ihyaul qulub, kuhuisha nyoyo. Nyoyo au moyo au huishi hivi hivi, una mambo ambayo unatakikana uyaendee bilazm, sio uyaendee kwa legelege, uyaendee kisawasawa, ili moyo upate kuwa imara na moyo upate kuhuisha. Sasa napenda hapo Muislamu, wewe unaonisikiliza, kuna nuqat, kuna dondoo nimezinukuu insha Allah biidhni al-Maula azza wa jalla, ndizo tusishike hizo. Tukizishika kisawasawa dondoo hizo chache tu, kila mmoja wetu akitoka hapa insha Allah ataenda kujikagua, na kama akijiona na dosari, sasa ataendea dawa hii ambayo nitakayoieleza. Dawa ya kwanza, ili moyo uwe salama, moyo uwe hai, atakhallusu min adh-dhunub, lazima ujitenge na ujiepushe na madhambi. Fadhunubu wal maasi tajlibu ala al-insani al-faqra, maasi na madhambi yanavuta kwa mwanadamu, yanavuta ufakiri wa kwanza, wal mahana, na inavuta unyonge. Mtu anakuwa dhalili na mtu anakuwa fakiri pindi ambapo akiwa amebobea katika maasi na amebobea katika madhambi. Wa adamu tawfiq, mtu huyu atakosa kuwafikiwa na Allah katika matendo yake yote. Wa dhulmatun fil wajhi, atakuwa na kiza juu ya uso wake. Wa sakhatullahi alaik, na Allah atakuchukia. Wa bughdhu nnas, na watu vile vile watakuchukia. Fallahu azza wa jalla yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala ananena katika Qur'an, anatukumbusha katika Qur'an, tukienda kinyume na makumbusho ya Allah subhanahu wa ta'ala tukawa hatuna faida na haya yanayosomwa ndani ya Qur'an na haya tunayoona ndani ya ulimwengu ambao unaonesha uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mwanadamu hataki kuyatia akilini. Allah anasema katika suratu Taha, anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Waman a'rada an dhikri, atakayepa kinyongo, atakaye dharau utajo wangu, akaupuuza, akaona ayatullah, aya za Allah ambazo tunazosoma katika Qur'an, na ayatullahi fil kaun, na aya ambazo tunazoziona katika ulimwengu hazina faida kwa mwanadamu, kazipuuza, hazimpi mauidha, hazimpi maonyo, hazimpi kubadilika. Allah anasema mtu huyo, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mtu huyo ana maisha ya dhiki hapa duniani. Hapa duniani mtu huyo atakuwa na dhiki ya maisha, kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kule kiyama Allah anasema wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Sio vipofu hawa tunawaona katika hii dunia, kwa sababu unaweza kumuona kipofu katika hii dunia lakini amemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu si kipofu, huyu ni kipofu wa macho, lakini moyo wake mtu huyu uko hai. Ndio maana ukirudi katika historia, ukisoma kisa cha Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye Allah alimzaa kipofu. Alizaliwa mtu huyu kutoka tumboni kwa mama yake ni kipofu, lakini mtu huyu alikufa katika jihad. Kaburi lake lipo Irani kule Al-Qadisiyah. Kafa katika jihadi huyu, japokuwa aya ilimvua kuwa hana majukumu huyu, hana masuhulia huyu kutokana na ugonjwa alionao, lakini hakufahamu hivyo. Yeye akafahamu ana jukumu la kuupigania Uislamu, akaupigania Uislamu na akafa katika Uislamu. Huu utasemaje? Na huyu alikuwa ni kipofu. Huyu alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, allimni mimma allamaka Allah, nifundishe lile ambalo Allah amekufundisha wewe Mtume. Ndiyo sababu ya kushuka abasa watawalla an jaahu al-a'ma. A'ma wenyewe alikuwa anakusudiwa ndo huyu. Huyu alikuwa ni kipofu wa macho, lakini moyo wake ulikuwa ni salama, na alikuwa ni muadhinu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi vipofu hao, tunasema yule kipofu wa kweli ni yule ambaye atakayefufuliwa siku ya kiyama kuwa ni kipofu. Ni hatari hiyo ndugu yangu katika imani, ni jambo zito. Hebu tafakari, ondoka, lifikirie, itakuwa hali siku hiyo itakuwaje? Kipofu huyu wa duniani anamtambua Allah, anasali, lakini kipofu yule ambaye atakayefufuliwa siku ya kiyama hakuna tena sala. Hapo ni hatari ndugu zangu. Ndugu zangu katika imani, atakhallusu min adh-dhunub, kujiepusha na madhambi. Tukijiepusha na madhambi, nyoyo zitakuwa hai, nyoyo zitakuwa imara, na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zetu zitakuwa tulivu. Ndipo Allah anasema katika suratu Ar-Ra'd, ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, tambueni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo huwa zinapata utulivu. Wewe ukitaka utulivu wa moyo, basi mtaje Allah, mtaje Allah sana. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hilo jambo la kwanza ambalo litalotufanya nyoyo zetu ziwe hai ni atakhallusu min adh-dhunub, kujiepusha na madhambi. Usione hili dhambi dogo ukasema hili si dogo tu, mimi Allah atanihesabu katika lile kubwa, lakini hili dogo la. Ujiepushe. Kujiepusha dogo, basi lile kubwa utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiepusha nalo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, ili nyoyo zetu ziwe hai, at-taubatu nasuha, tuwe tunarejea kwa Allah, kutubia kwa Allah, kutubia kwa kweli. Ndiyo inaitwa taubatu nasuha, tauba ya kweli, sio tauba ya kimagumashi, tauba ya kijanja janja. At-taubatu nasuha lazima. Fataubatu nasuha ayuha almuslim, tauba ya kweli ewe Muislam, laha arba'atu arkan. Tauba ya kweli ina nguzo nne. Sikiliza Muislamu nguzo hizi, ili tauba yako na tauba yangu iwe ni taubatan nasuha. Ina nguzo nne.
Nguzo ya kwanza, albu'du ani dhunubi fawran waliqla'u anhu. Nguzo ya kwanza ni kuwa mbali na madhambi. Ukifanya tauba tu kwa Allah, ukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unatakiwa uwe mbali na madhambi haraka, fauran fauran, bimaana tit for tat, usisubiri tena, haraka pale pale, mubashara kama wanavyosema. Wal iqla'u anhu, na kuachana na madhambi yale moja kwa moja, usirudi tena kule. Hiyo ndio tauba ya kweli, na hiyo ndio nguzo yake ya kwanza. Nguzo ya pili ya at-taubatu nasuha ni annadamu ala iktirafi hadhihi adh-dhunub. Annadamu ala iktirafi hadhihi adh-dhunub, kujuta, upate wakati ujute kwa dhambi ile uliyoifanya. Usijisifu. Kuna watu katika hii dunia Allah anawastiri, lakini akifika asubuhi anaanza sasa kujinadi na kujiona yeye kidume. Nishawahi mimi kumsikia katika maisha bwana mmoja, Allah alimstiri, hatukulijua amelifanya nini usiku, lakini alikuja kwa wenzake akasema, jana nilipata mwanamke nikachana nyavu 8. Anasema subhanallah, la ilaha illa Allah. Anasema mimi ni kidume. Subhanallah, Allah amekustiri. Sisi hatujui dhambi ulilofanya wewe, mrejee Mola wako siri. Ndio maana hata katika kisa cha Maiz, Maiz ni yule sahaba aliyepatikana na kosa la kuzini. Ukirudi katika historia, wanawazuoni wamevumbua katika kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Maiz alikuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah tahirni, ewe Allah, ewe Mtume wa Allah, nitaharishe, inni qad zanaitu, mimi nimezini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda zako, la'allaka ghamazta, nenda zako bwana, pengine wewe umekonyeza tu, kwa sababu umechanganyikiwa kukonyeza, tumekonyeza ndio ukajiona kana kwamba umezini. Mtume akageuka upande wa pili, yule bwana akaja tena upande wa pili akimlazimisha, tahirni ya Rasulullah, nitaharishe ewe Mtume. Mtume akamwambia, nenda zako, la'allaka lamasta, pengine umegusa tu wewe. Mtume akageuka upande wa tatu mpaka upande wa nne, Mtume akimfukuza akimwambia nenda zako. Wanawazuoni wa elimu ya sheria wakasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawataka wale mashahidi wanne, kwa sababu Mtume kageuka mara nne huku akimwambia la'allaka nenda, la'allaka nenda. Lakini wanawazuoni wengine walisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nenda zako kafanye tauba kwa Allah, kwa sababu nani alikuona wewe? Hii ni siri bainaka wa baina Allah, nenda kafanye tauba. Ndipo wanawazuoni wengine wamestambit, wametohoa hapo kusema huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfukuza akimwambia bwana nenda zako, nenda kafanye tauba, kwa sababu wewe hakuna mtu aliyokuona wewe, ni kati yako wewe na Allah, nenda kafanye tauba. Hiyo ndio tauba nasuha, na wanawazuoni wametohoa hivyo. Ndugu zangu katika imani, hiyo nguzo ya pili. Nguzo ya tatu, alazmu ala adami rujui ilaiha maratan ukhra. Nguzo ya nne, ya tatu ni kuwa na azma. Azma ni maamuzi ya kutorejea tena. Unaamua sasa kutorejea tena katika ile dhambi kwa mara nyingine. Hiyo ndiyo arkan, hizo ndiyo nguzo za taubatan nasuha, nguzo ya tatu. Nguzo ya nne na ya mwisho, idha kana dhambu yataallaqu bi ahadin minan nas, kama ile dhambi itakuwa ina mafungamano, ina mahusiano na mmoja katika binadamu, fala budda an ta'mala mujtahidan, yatakikana uwe na juhudi, ufanye juhudi kubwa ala raddi alhuquq, kama kuna haki za watu umezichukua, umezidhulumu, uzirejeshe haki hizo li ashabiha in istata'ta, kama utakuwa na uwezo, unatakiwa urejeshe haki za watu. Kama umefanya dhambi Ina mafungamano na binadamu. Rejesha haki za watu ukiwa una uwezo kurejesha, lifanye hivyo. Allah anasema katika Suratu Tahrim, baada ya nguzo nne hizo za at-tauba, zishikeni Waislamu, tuzishike kwa pamoja ili iwe tauba zetu iwe taubatan nasuha. Na wallahi mtu akifanya taubatan nasuha kwa Allah, Allah anafuta kabisa, unakuwa kana kwamba umezaliwa upya. Allah anasema katika Suratu Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah anasema kutuambia wanadamu na hasa wanadamu waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mloamini, tubu ila Allahi, rejeeni kwa Allah kwa makosa mliyomfanyia Allah, taubatan nasuha, tauba ya kweli safi kabisa. Asa rabbukum, kunatarajiwa kwa Mola wenu. Asa, wafasiri wengi ambao nimewasikia wanafasiri katika Kiswahili wanafasiri huenda, kwa Allah hakuna huenda. Tafsiri sahihi, asa rabbukum, kunatarajiwa kwa Mola wenu, an yukaffira ankum sayiatikum, kuwafutia makosa yenu, wayudkhilakum jannatin tajri, na Allah baada ya kuwafutia makosa yenu anawaingiza katika pepo tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo chini yake kunapita mito tofauti tofauti. Nani miongoni mwetu wasiotarajia kuingia katika pepo? Sote tunataraji kuingia katika pepo, sote tunataka kuingia. Sasa tufanye tauba nasuha, tauba ya kweli. Allah akasema tena katika Suratul Furqan, Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Angalia fadhila za Allah. Angalia Allah anapotupa nafasi tena kwa mara ya pili na mara ya tatu, Allah anatupa nafasi tena. Lakini tukisimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tena nafasi ya kupewa. Tukisimamishwa kwa Allah katika judgment, hakuna tena nafasi kupewa. Anasema tulikupa nafasi wewe, tulikupa umri. Kuna watu wamepewa umri miaka 80, kila akiambiwa mawaidha kwake haya hayamnufaishi. Miaka 60, miaka 50, bado unasikia maneno ya Allah, lakini hutaki kubadilika. Kwa hiyo hapo sasa, siku ya judgment, hapo hakuna msalio, hakuna kusema ya Allah mimi nimetubu, hakuna. Unaambiwa makazi yako pale au pale. Allah sikiliza, anasema walladhina la yad'una ma'a Allah, na wale ambao waumini ni wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, hawamwabudu pamoja na Allah mola mwingine au mwabudiwa mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wala yaznun, na wala hawaiui nafsi ambayo Allah ameharamisha kuiua isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawaingii katika kosa la zina. Waman yaf'al dhalik yalqa athama, na atakayefanya hayo akaangukia katika dhambi hizo, yalqa athama, mtu huyo atapata madhambi. Yudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama, Allah atamuongezea adhabu maradufu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni dhalili. Illa man taba, Allah akawavua hapa, illa man taba, isipokuwa yule ambaye aliyefanya tauba. Tauba yenyewe ile ambayo tumeieleza ina nguzo nne. Wa amana, akamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila amalan saliha, na akatenda yaliyo mema. Faulaik, Allah anatoa tangazo, hao yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah atawabadilishia makosa yao, atabadilisha kuwa mema. Allah hubadilisha, kumbe Allah hubadilisha makosa kuwa mema.
Lakini wakati gani? Ukirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa taubatan nasuha, tauba ya kweli. Lakini kinyume, ikiwa tauba yako ya kijanja janja, utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala amekukasirikia. Tumalizie katika khutba hii ya kwanza kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lillahi ashaddu farahan, hakika kwa Allah au hakika Allah ni mwenye furaha ya zaidi, bitaubati abdihi, pale ambapo mja wake akimrejea, pale mja wake akifanya tauba, Allah anafurahi sana. Ili ni tangazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutangazia sisi kuwa lillahi ashaddu farahan, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye furaha zaidi, bitaubati abdihi, kwa tauba ya mja wake, hina yatubu ilayhi min ahadikum, pale ambapo atapotubia kwake mmoja wenu katubia kwa Allah. Allah ana furaha. Furaha hii Allah anaifananisha na ile furaha ya yule bwana aliyepotelewa na punda wake. Kapotelewa na punda na mizigo ambayo aliweka juu ya punda wake. Kamtafuta mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, hakumpata yule punda. Na punda ana vitu vyake muhimu. Ikabidi bwana katika kutafuta kwa hali hiyo kachoka, akaja akajiegesha kwenye kivuli kalala. Pigwa na usingizi kweli kweli. Alipoamka ghafla anamuona punda wake yuko mbele yake. Yule punda alikuwa anamtafuta, ghafla anamuona yuko mbele akiwa na mizigo yake kamili, haijapotea hata mzigo mmoja. Kwa furaha akamshukuru Mola wake, lakini akakosea. Akamwambia Allah, akamwambia ana rabbuka wa anta abdi, mimi ndio Mola wako na wewe ndio mja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala akafurahi. Angalia mja huyu kwa furaha paka akakosea. Furaha inamfanya mtu anakosea maneno, anamwambia Allah ana rabbuk, mimi ndio Mola wako, wa anta abdi, na wewe ni mja wangu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwangalia akasema, mja wangu huyu kwa furaha mpaka akakosea. Allahu akbar. Kwa nini ndugu zangu katika imani tusitumie fursa hii ya uhai? Tusubiri tayari tumezikwa na tunakwambia alana yatika almalakani almuwakkalani bika, maneno ambayo hayatukunufaisha kitu wewe. Tunatakiwa tuonane hivi ambavyo tunaonana leo kinaga ubaga, ayanan, kwa macho tunatakiwa tuambiane nini la kufanya ili tuokoke mbele ya Mola wetu na nyoyo zetu ziwe nzuri, ziwe salama. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والبيان. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على رسولنا الكريم نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. إحياء القلوب, kuzihuisha nyoyo, ni mada nyeti sana, muhimu sana, kwa sababu kila mmoja wetu ana moyo na moyo ndiyo dynamo. Mnakumbuka katika hadithi ile ndefu ya Nu'man ibn Bashir ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Alieleza hadithi ile ndefu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ala inna fil jasadi mudghah, tambueni katika kiwiliwili cha mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kipande hiko kikitengamaa kikawa safi, basi mwili mzima huwa safi. Salaha aljasadu kullu. Wa idha fasada, na kikiharibika kipande hiko cha nyama, fasada aljasadu kullu, mwili wote utakuwa umeharibika. Ala wa huwa alqalb, au ala wa hiya alqalb, ni moyo. Kwa hiyo moyo, Allahu akbar, moyo unatakiwa ulelewe kama unavyomlea mtoto wako, ndio uulee moyo wako ili usidumbukie katika jambo la hatari, kwa sababu kule kwa Allah hakuna msalie. Sasa jambo la tatu la kumaliza khutba hii ya pili, al-amalu ala ziyadati al-iman. Lazima uufanyie kazi moyo wako, uufanyie mambo ambayo Imani itazidi katika moyo wangu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia sisi tusichague marafiki wa ovyo, watatushusha. Ile grafu yetu ya imani itashuka. Wewe unataka utengamane na mtu mwema ili na wewe upate kuwa mwema. Ni kuulea moyo. Moyo una chakula, kama wewe unahitajika chakula kuna muda fulani, na moyo unahitajika chakula ili moyo imani zidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, anasema katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukthir, anafanya wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam an yaqul, aneni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinena maneno yafuatayo, anafanya wingi sana. Mimi nikifikia kusema Mtume, alafu ukisoma katika Qurani kuwa Mtume amesamehewa makosa yake yale na yale, yale yaliyopita na yale yajayo kasamehewa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anajivunja kama hivi, yukthir, anafanya wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja. Sisi ambao tuna madhambi kutoka hapa utosini mpaka unyayoni, tumekaa bukheri wa afya, bukheri wa afya. Lakini sikiliza maneno ya Mtume sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema sana maneno haya, na sisi tunatakiwa tuyaseme. Anasema, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Allah, maneno sio mazito, kila mtu leo atayajua haya. Allahumma thabbit qalbi ala dinik, Allahumma thabbit qalbi ala dinik. Ewe Allah, upe imara moyo wangu, uimarishe moyo wangu, usiuteteleze moyo wangu, ala dinika, katika dini yako. Faqala rajulun, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anayezungumza haya maneno, mtu mmoja akasikia haya maneno. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja, ya Rasulullah, takhafu alaina, hivi unatuogopea sisi ya Rasulullah? Waqad amanna bik wa saddaqnaka bima ji'ta bihi, wakati sisi wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam tumeshakuamini na tumeshakusadikisha ulotueleza, hatuna tabu na wewe. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal quluba baina usbu'aini min asabi'ir rahman, hakika moyo upo katika vidole viwili miongoni mwa vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Yuqallibuha kaifa yasha, Allah anaugeuza moyo vile atakavyo. Kama ukikaa tu idle, hauna jambo la kumwomba Allah ili moyo wako uwe imara katika dini, wewe ni farisa, wewe ni muwindwa, mara moja unanyakuliwa tu nyaku. Kesho tunakuona yule bwana alikuwa akigombania safu ya kwanza, tunamuona anapita barabarani anayumba. Nini? Kaka idle. Hakufanyia kazi moyo wake, jambo ambalo moyo utapata malezi ili uimarike. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innal quluba, hakika nyoyo zote, moyo wangu na wako, baina usbu'aini min asabi'ir rahman, upo katika vidole vya Allah, tena viwili miongoni vidole vya Ar-Rahman azza wa jalla. Yuqallibuha kaifa yasha, Allah huugeuza moyo vile autakavyo. Leo unaweza ukalala leo muslim, kesho ukaamka kafiri, wal iyadhu billah. Ni hatari ndugu zangu. Miongoni tumalizie sababu za moyo kuwa na imani ya ziada, atafakuru fi ayati llahi alkauniyya. Pata muda kufikiri hizi alama, hizi dalili hizi za Allah za katika ulimwengu. Fika wakati iangalie mbingu, Allah namna alivyoipeleka juu, haina nguzo wala nini. Hata siku moja hujasikia mtu kaenda kulipea kule. Lakini wewe dari lako utakuja siku moja utatafuta fundi afanye repair kwenye gypsum yako. Lakini hata siku moja hujasikia Allah akampeleka mtu akafanya repair eti kuna mbingu moja imepata ufa. Hasha wakana. Imepitwa na miaka na zama ziko hivyo hivyo. Hilo jambo la kwanza katika sababu. La sababu ya pili, maarifatu asma'illahi wa sifatihi. Lazima sasa uyajue majina ya Allah na sifa zake. Majina ya Allah yana maajabu makubwa, na majina ya Allah sio 100 kama haya tunavyoyaona. Majina ya Allah zaidi ya 100, lakini haya sisi katufunulia 100 tu basi. Lakini Allah ana majina zaidi. Kuna majina Allah akiombwa harejeshi maombi, harejeshi maombi, anakubali maombi.
Sasa hiyo nataka ujue jina gani, siri hiyo. Jina gani ambalo Allah akiombwa Allah hakatai maombi, ana jina lake Allah. Sasa fanye juhudi ufahamu maarifatu asma'illahi wa sifati. Jambo la mwisho la tatu, ziyadatu taat. Lazima ujizidishie taa. Usitosheke tu na sala tano, usitosheke tu na saumu ya Ramadhani, usitosheke tu na sadaqatul wajiba au zakatul wajiba, lakini kuna vitu ambavyo vitakuzidisha wewe katika taa. Uvitafuta hivyo ili ujikurubishe kwa Allah. Allah anapenda mja wake, anapenda anapomuona anajipendekeza kwake. Ndio maana katika hadithul Qudsi Allah anasema mja wangu akija anatembea, Allah anasema mimi nitakuja na troti kumkimbilia. Yaani wewe unatembea unaenda kwa Allah, Allah anakuja kwako ana troti, anakukumbatia. Lakini utafanyaje? Utafanyaje mpaka Allah akutrotie wewe akukimbilie? Pale ambapo utapojilazimisha baadhi ya taa kuzifanya, kujipendekeza. Kuna watu hawajui swala za usiku isipokuwa Lailatul Qadr waliswali mwezi wa Ramadhani. Lakini Laila nini usiku, sala za usiku zipo. Amka, jilazimishe. Kweli wakati wa baridi umejifunika blanketi umepata joto, wakati mwingine achana na blanketi, mwache mwenza. Simama, muombe Allah. Ewe Allah, mimi nina tatizo moja mbili tatu. Ya Allah, mimi nina magumu mengi. Ya Allah, nifanyie wepesi. Allah anakusikiliza. Allah hizi ndio kujizidisha katika taa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kuhuisha moyo ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, hasa maisha ya wewe Muislamu, hasa maisha ya wewe muumini. Usikae idle tu, tujikurubishe kwa Allah ili nyoyo zetu ziwe hai. Ala wasallu ala nabiyikumul huda haythu amarakum Allahu qadiman wa lam yazal qailan aliman inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati as-sahabati ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin, Allahumma dammir a'da' ad-din, Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma, wa la taj'al fina wa la min bainina shaqiyan wa la mahruma. Allahumma ij'al akhir kalamina la ilaha illa Allah, Allahumma ij'al akhir kalamina la ilaha illa Allah, Allahumma ij'al akhir kalamina la ilaha illa Allah. Allahumma ashf mardana warham mautana, wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salat.